Hali gani mtazamaji wa Jambo TV, na ripoti kutoka mtaa wa Tindigani, kata ya Kimandolu, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la mzee mmoja ali maarufu Akwi aliyefariki dunia majira ya saa 7 usiku. Inasemekana kwamba mzee huyu alitoka kanisani, wakati anakuja katika eneo lake la kazi alikuta ugomvi njiani. Mzee huyu alipokuta ugomvi njiani alichukua jukumu la kutatua ugomvi huo ambao ulikuwa unahusisha mtu na mpenzi wake. Baada ya kutatua tukio hilo, mzee Akwi alifika katika eneo lake la kazi na kuendelea na majukumu yake ya kikazi. Baada ya kufika eneo hili, mzee Akwi, kijana yule ambaye ugomvi wake umetoka kuamuliwa, alifika hapa kwa shari na kuchukua jukumu la kumtandika mzee Akwi nondo ya kichwa na hatimaye mzee Akwi kupoteza maisha. Hii ni Jambo TV kutoka jijini Arusha. Tumezungumza na wananchi wakizungumzia tukio hilo lilivyokuwa.
Mimi naitwa Monica Saiguran. Nesi ndiye alinipigia simu usiku, mimi sikuwa hapa, mimi nakuaga Tanga, nikaja juzi kuamkia jana. Nilikuwa naenda kutoa pole kule juu kwa dada yangu ambaye mtoto wa dada yangu alifariki mwezi, naona kama mwezi imeshaisha. Nilipopigiwa simu usiku nikaanza tu kushtuka. Asubuhi nilipoamka nikamwambia huyu mama hapa, kakaangu hata hayuko, ni kwamba tu tutoke tu twende hivi, lakini kakaangu hata hayuko. Basi ndio sasa nikaja Sura akanielewesha kwamba kakako ameshafariki. Nikabaki sasa nikiwa hivyo mimi.
Wamesema sababu ya kifo chake ni nini?
Sababu ya kifo chake niliposikia mimi, kwa sababu mimi sijakuwa kwenye tukio. Sababu ya kifo chake niliposikia amesemekana amepita pale maeneo ya kanisani, alikuwepo kanisani. Alipotoka kanisani akakuja huku kazini kwake. Alipokuja akakuta kuna mtu anapigana sijui na mke wake. Alipokutana naye akaamua ile vita. Vita ikaisha. Yeye akaja hapa kazini kwake. Yule mtu alimfuata akaja akamkuta amelala kwenye kiti chake hapa. Hapa hapa ninaposikia mimi. Sawa? Alipomkuta amelala, alimpiga nondo ya kichwa. Akampiga tena nyingine. Sasa ndio sasa watu wametoka. Sijui wale walikuwa wawili, sijui ni mmoja, wakatoroka. Kwa hiyo taarifa nilionayo mimi ndio hiyo. Na Mungu asaidie, kwa sababu kweli kakaangu hajawahi kumtukana mtu wala kumuibia mtu. Serikali isaidie hata kwa sababu mke wake ni mzazi, yuko Makuyuni ni mzazi. Sielewi hata vile wale watoto watakapoishi mimi.
Ni baba watoto wangapi?
Ni baba watoto 6.
Majina yangu naitwa Martha Kihomwe, ni mwenyeji wa hapa hapa Kimandolu. Nimemfahamu Akwi zaidi ya miaka 20 mpaka 25. Akwi nimemfahamu ni mtu mpole, ni mtu mstaarabu, ni mtu anayesikiliza shida za watu. Basi amekuwa ni mtu ambaye ametulelea pia watoto wetu. Amekuwa anashirikiana na watu katika mambo mbalimbali. Tunapotoka sokoni tunamuita, ana mikokoteni hapa anakodisha, na yeye mwenyewe anasukuma, anakubebea mizigo, anakufikishia nyumbani.
Kwa majina naitwa Stella Zura Mzirai, mwenyekiti wa mtaa Tindigani, kata ya Kimandolu. Kwamba Akwi ameuawa. Huyo baba aliyeuawa tunamuitaga Akwi, ni mlinzi wa eneo la hapo juu. Anatusaidiaga sana kwenye masuala ya ulinzi. Ndio baada ya kuulizia story tukaambiwa alikuwa anatokea maeneo ya kanisani Lutheran, anapandisha mida saa 4, saa 5, saa 5, saa 6 usiku. Akakuta mtu na sasa sijui nielezeje, mwenza, sijui tuzungumzeni naye, yani mtu na mpenzi wake wanagombana. Akaamulia ugomvi kwa mujibu wa mashuhuda wanavyosema, akaamulia tu ugomvi, akamkanya yule kijana kwa nini anapigana na mwanamke. Hapana, nyumbani kwa huyo dada. Huyo dada anaishigi na watoto wake watatu. Huyo ni mpenzi wake, alikuwa amemkaribisha, wakawa wanagombana. Akamgombeza kwa nini unapigana na mwanamke, akamgombeza gombeza tu pale, sio vizuri kupigana na mwanamke, akamuonya kama baba. Yeye akaendelea na mambo yake. Akafika eneo lake la kazi, akakaa, akawa amelala, amesinzia na kiti chake fulani cha chuma analalaga. Ajifunika gubigubi analala. Majirani, sababu hapo ni barazani, alikuwa amelala. Majirani waloko ndani walisikia tu kama mtu kapigwa na chuma mbili, mara ya kwanza mara ya pili, wakatoka.
Walivyotoka wakamuona anavuja damu, wakamsemesha. Ile wakati wanamsemesha akatapika, wanasema wakaita gari Simba na jirani hapo na nesi, kuna nesi anaishi hapo, wakampeleka hospitali. Wafika hospitali wakaambiwa ameshafariki, kwa wakampeleka mochwari. Kijana huyo tumeonyeshwa picha yake, bahati mbaya mimi sijarushiwa bado, lakini watu wana picha yake. Hata huyo dada ametuonyesha picha, ni kijana sema anaitwa William wa Ngiresi.
Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Kama inavyoonekana hapa nyuma kuna tukio limetokea jana usiku saa 7. Kuna mzee ambaye ni mlinzi wa kijiji hapa hivi ameuawa, ambaye aliingilia ugomvi wa mdada ambaye alikuwa anagombana na mume wake baa. Kwa hiyo ikawa ni kama kisa, akaja akamvizia jamaa akampiga nani bomba ya kichwa, na ndo kama inavyoonekana hapo ni maandalizi ya msiba yanaendelea.
Yaani tueleze, yani ilikuwaje, ugomvi ulianzaje, na huyo jamaa alikuwa yeye anafanya kazi gani, na huyo mwingine walitoka wapi, na huyo mpenzi wake?
Yaani kiusahihi huyu jamaa ambaye ni mlinzi alikuwa ameenda kufuata mlinzi mwenzake kule hivi kanisani usiku. Walipokuwa wanapanda sasa kurudi huku kijiweni, wakakuta ule ugomvi huko baa. Kwa hiyo akamwambia yule jamaa, acha kugombana na wewe mwanamke, wewe ni mwanaume, kuwa basi na akili. Lakini yule jamaa akawa kama amemmaki. Kwa hiyo alipokuja huko akamvizia, akajikuta amejifunika na shuka lake hivi, akamvizia akampiga na hiyo nani bomba ya kichwa, ndo huyo mzee umauti ukamkuta hapo hapo.
Kwa yule mwanaume alikuwa anagombana na mwanamke ndo amemuua huyo.
Yeye ndo amemuua huyo mzee.
Labda chanzo cha ugomvi wao?
Chanzo cha ugomvi wao, yani huyu mzee sababu ya yeye kufa, alikuwa anamtetea yule mwanamke, huyo jamaa alipokuwa anagombana naye. Kwa yule jamaa akawa ameweka jealous, ndo akamfuata huyu mzee.